Kwangu ili kunivunja moyo, ili kunikatisha tamaa, nione siwezi, nione sifai.
Iliyotumwa kwangu kunivunja moyo, ili kunikatisha tamaa, nione siwezi, nione sifai.
Ewe roho, una masikio, unasikia, na kuamuru, toka ndani yangu, toka ndani yangu, achia akili yangu, achia fikra zangu, achia moyo wangu, achia nafsi yangu, achia mawazo yangu, toka, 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 kwa jina la Yesu.
Ewe roho, una masikio, unasikia, kuamuru, toka ndani yangu, toka ndani yangu, achia akili yangu, achia fikira zangu, achia moyo wangu, achia nafsi yangu, achia mawazo yangu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Nataka tushughulike. Ziko roho kutoka kuzimu zinaitwa mizimu. Mizimu hawataki kuona Mungu anapewa utukufu. Mizimu hawataki. Nataka tuombe kwa kumaanisha.
Amen.
Kwa mara ya kwanza tangu Mungu ameniita. Tangu Mungu ameniita. Hii juzi nilifurahi. Yuko kaka yangu nilikuwa nambebea Biblia akiwa mwinjilisti kabla hajawa mchungaji. Alikuwa nakwenda naye ananipa, nasoma somo la kwanza, natetemeka miguu. Nikasema leo nafurahi Mungu ananiwezesha kuhubiri kaka yangu nisikie kwa mara ya kwanza. Ni mchungaji amestaafu sasa mwezi wa 12 mwaka jana. Na lakini nahubiri nyumbani nilikozaliwa. Yaani watu walionijua mlevi, walionijua nikiwa mlevi ninao. Niliosoma nao wako mbele yangu. Wale waliokuwa wajinga wenzangu wako. Sasa nikasema nakushukuru Mungu umenileta kwa hawa. Mimi niliyekuwa sifai leo wajue ya kwamba Mungu unaweza kutengeneza. Unaweza kufanya mashine. Mashine inayoharibu kazi ya shetani. Nataka nikwambie watu sijui ni wangapi. Labda mama alihesabu. Walevi wanakuja kwa hiari yao kumpokea Yesu. Nikasema hakuna haja ya kubembelezana na mtu. Nataka ujue Yesu anaweza kubadilisha mtu. Kubadilisha mtu. Yaani mlevi mlielewa naye bongo, leo ni mashine ya Bwana. Bwana anamtumia kuziharibu kazi. Ni jukumu la Bwana kukutumia. Kama ulikuwa kahaba, akutumie kuwatoa makahaba katika ukahaba, au wafanye kuwa wateule, watumishi wa Mungu aliye hai. Kama ulikuwa mwizi, wewe uwe sababu ya wezi kuacha wizi. Nataka tuombe kwa kumaanisha. Kama unafikiri tunaomba kwa mazoea, ndio tumefika mwisho wa ibada na mlango uko wazi, usichelewe kwenda kula, maana kesho tutaanza maombi. Lakini wewe unayeamini, Bwana anaweza kukufanya chombo, chombo, chombo kipya. Baki hapa tuombe. Wale waandishi wa habari wanaoshangaa shangani, mwingine anaomba, wewe umebaki umeduaa. Usitupotezee muda, usitupunguzie mwendo, usituharibie maombi. Nenda. Tunaelewana? Nataka wabaki watu ambao wanaamini Mungu amewaweka katika ulimwengu kwa kusudi. Mungu anataka watumie. Hao ndio nataka wabaki. Tumuombe Mungu. Na nataka tuombe tukiamini yale tunayoomba yanakuwa ya kwetu. Tamani Mungu akufanye chombo. Achana na kuwaza kununua sijui nyumba, magari na nini. Utakufa, utaacha watu wanagawana, wengine wanapigana kwa ajili ya mali zako. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo mengine yawe ziada. Yatafute hayo ili yakusaidie kumtangaza Kristo. Unataka nguo nzuri ziwe sababu ya kufanya watu unapohubiri Injili waufurahie hata muonekano wako. Tamani kupata chombo cha usafiri ili kikurahisishie kuihubiri Injili kokote, uende wakati wowote, mahali popote unakotaka. Unajua kuna vitu ukimwomba Mungu hata hujaomba anakupa, maana una sababu za msingi. Lakini wakao ukisikia tu tuombe huduma, yani unaona kama tunapoteza muda. Wewe unataka tu wakuombea upate mume mzungu, atakuoa leo atakufa kesho, si utaitwa mjane? Si mnaelewa ninachosema? Omba vitu vya maana, hivyo vingine ni ziada. Afadhali ufe hujaolewa uende mbinguni kuliko kuolewa na mzungu uende jehanamu. Si wako watu wameolewa na wazungu wanalia, si wanatamani hata kuolewa na mweusi kuliko mimi? Wako watu wameolewa na watu hawajawahi kujua hata weupe ni kitu gani na wanaishi kwa amani. Wewe ukiona tu nani unahamisha mawazo, mjinga mzoefu. Sema Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo.
Kwa siku ya leo ninaamini leo hii napokea nguvu mpya kutoka madhabahuni pako.
Ninaamini leo hii napokea nguvu mpya kutoka madhabahuni pako. Nimesikia
Ambao ulimtumia Daudi kuleta mapinduzi, kuleta wokovu, akamwangusha Goliati aliyewatesa wazazi wake.
Ulimtumia Daudi kuleta mapinduzi, kuleta wokovu, akamwangusha Goliati aliyewatesa wazazi wake. Leo hii najua iko mizimu iliyowatesa babu zangu, bibi zangu, kaka zangu, dada zangu.
Leo hii najua iko mizimu iliyowatesa mababu zangu, bibi zangu, kaka zangu, dada zangu.
Leo hii naomba Baba unipe nguvu mpya, unipe nguvu mpya.
Leo hii naomba Baba unipe nguvu mpya, unipe nguvu mpya.
Mimi siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi, lakini kwa wewe unaweza, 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 unaweza kuzibomoa madhabahu zao, unaweza kuzibomoa madhabahu zao.
Mimi siwezi lakini kwa wewe
Nisikilize, leo tunaanza kushughulika na madhabahu za mizimu.
Amen.
Huwezi kuhubiri injili kama mizimu imekushika wewe, itakutaabisha. Badala ya kuota vitu vya maana utaota vitu vya ovyo. Nataka tuanze, tuende kwenye asili kwanza, tupige.
Amen. Amen.
Biblia imeelekeza Kumbukumbu la Torati 7:4 kuendelea, zivunjeni madhabahu zao, yakateni maashera yao.
Amen.
Maashera ni miti wanayotumia kufanya matambiko, sawa?
Amen.
Nataka tupige madhabahu, sawa?
Amen.
Tukate kate hayo maashera. Mungu ametuelekeza, anasema teketezeni kwa moto.
Amen.
Lazima uamini ndani ya kinywa chako kuna moto.
Amen. Amen.
Ukisema moto, moto unachoma.
Amen.
Wapendwa, mtembeage na sisi, mtamuona Mungu, mtaona nguvu ya Mungu.
Amen. Amen.
Kama uamini utaamini.
Amen.
Unajua kuna watu wao waamini wanachoomba. Mungu ameweka upanga katika vinywa vyetu.
Amen.
Ukisema nafyeka, anafyeka.
Amen.
Kuna vitu vinafyekwa katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Kuna vitu vinateketea katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Nataka tuanze na madhabahu. Karibu baba.
Amen.
Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninabeba upanga, ninabeba nyundo, ninabeba mishale, ninaifuata madhabahu ya ukoo wa baba iliyonishikilia, ninabeba nyundo, ninaifuata madhabahu ya ukoo wa mama iliyonishikilia, ninaifuata miungu ya ukoo, miungu ya ukoo, simama mbele yangu, kuzuia baraka, kuzuia mafanikio. Hiyo miungu imeshika mababa, ikashika wazazi wangu, na mimi ikanishika. Leo hii Baba, achilia moto, achilia